Ndugu mwenyekiti, nimeamua kuangalia watendaji wa Chama cha Mapinduzi kwenye mikoa yetu miwili ya Pemba kwa jana na leo. Tumekuja kwenye iftari kama kawaida, viongozi tunapata nafasi ya kuja kuftari na wananchi. Nafahamu tusingeweza kukutana sote, lakini nikasema mara hii niwaangalie mimi pamoja na ushauri na wenzangu kwa maksudi mazima watendaji wa chama, ili na wao wajisikie vizuri, wasione ni wenye kusahauliwa kila wakati. Kazi hii mwenyekiti, jana nilianza pale Kusini. Bahati njema Kusini pana na kitengo chetu pale, tukaambiwa pale tulikuwa na watu kama sikukosei kama 47. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, kila mmoja amepata sadaka yake. Na kaskazini nikaambiwa tuna watu 37, kwa maana wilaya zetu zote mbili na mkoa hapa, kama utaratibu ambavyo ulivyo. Sasa nikasema na wao hawa wote kila mmoja apate sadaka yake kama ambavyo tumekusudia. Nimeamua kulifanya hili mwenyekiti, kwa sababu hawa watendaji wana kazi kubwa sana na ngumu sana tunayowapa wanayoifanya kutekeleza kazi zao, na hawa tunakuwa rahisi sana kuwafukuza wakikosea tu, lakini ni ngumu kuwakumbuka kwenye haya mengine, hasa hii sadaka hizi. Sio wengine, alhamdulillah, tupata kutoka toka iftari kidogo, saa nyingine bahasha ina 10,000, alhamdulillah. Watendaji tukasema tushirikiane, mwenyekiti, kwa ushauri wako na ushauri wa mwenyekiti mwenzako, ukasema makamu, hili jambo tunaweza kulifanya na litakuwa ni jambo jema. Na kushukuruni sana wazee wangu kwa kuendelea kunipa mawazo mazuri. Kwa hiyo sadaka hii ambayo iko mbele yetu, kila mmoja atapata. Nikuombeni sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenzangu, tufanye kazi ya kujenga chama chetu kwa umoja wetu, ushirikiano wetu na mshikamano wetu. Bahati njema sana kwa hakika mkoa huu tuna wazee, tuna viongozi ambao wanakielewa vizuri Chama cha Mapinduzi. Tunayo nafasi njema ya kujifunza kwa sisi wadogo ambao hatufahamu mambo mengi. Tunayo kila aina ya kujifunza na elimu imebobea mkoa wa Kaskazini ya Chama cha Mapinduzi.
Ukasema pamoja tunawatembelea watoto wetu kwenye vituo vyao vya kufanya mitihani, ukasema pia uwafutarishe wana CCM wenzio wa mikoa yote miwili hii ya Pemba. Mheshimiwa, mimi kama katibu wa kamati maalum idara ya itikadi na uenezi, kwa kweli kitendo hichi ulichokifanya ni cha kipekee na mara ya kwanza kabisa, lazima niseme. Nimeangalia rekodi zangu pale ofisini, sikuona hichi kitendo. Kwa kweli unanyima maneno ya kusema. Allah atakulipa zaidi. Watumishi hawa chama wanajitolea sana, Mheshimiwa Makamu, wanajitolea tena kwa hali zote. Nasema katika watu watiifu ni watendaji wa chama chetu.
Tuna furaha, tumefarajika sana, tuko salama, chama kinakwenda vizuri. Niseme karibu sana.